Kilichotokea ni kwamba zile zile faini zilizokuwa zinatumika kwenye vyombo vya usafiri ndizo zilizochukuliwa na wakaanza kubandikwa bodaboda. Lakini ikumbukwe kwamba bodaboda anabeba abiria mmoja, akikutwa na kosa analipa shilingi 30,000. Basi lenye abiria 60 akikutwa na kosa hilo hilo analipa 30,000. Sasa napenda kujua ni lini serikali itabadili hizi adhabu inayolingana na bodaboda ambayo ni ya chini ukilinganisha na adhabu iliyopo ya 30,000 kwa ajili ya magari.
Umeeleweka Mheshimiwa, umeeleweka Mheshimiwa mbunge wa Musoma Mjini, Mheshimiwa Mathayo Manyinyi. Majibu ya maswali haya Mheshimiwa Naibu Waziri Hamza Khamis Khamis, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Manyinyi kama ifuatavyo. Swala la kwanza, Mheshimiwa Spika, ameulizia je, serikali haioni haja ya bodaboda hizi ambazo zimerundikana kwenye hivyo vituo vya polisi basi ziuzwe ama zipigwe mnada ili sasa serikali iweze kujipatia mapato? Mheshimiwa mbunge, jibu linakuja kwamba uwepo wa pikipiki hizi kwenye vituo hivi kama nilivyosema katika jibu langu la msingi ni kutokana na sababu tofauti. Lakini ukiziona pikipiki zimekaa kwenye kituo cha polisi usifikirie kwamba zimekaa kwa muda mrefu, kwa sababu utaratibu ni kwamba baada ya miezi 6 endapo mwenye pikipiki yake asipokwenda kuigomboa ama kulipa faini pikipiki ile au taratibu nyingine akaziruhusu zikaendelea, maana yake pikipiki ile itaendelea kubakia pale. Lakini baada ya miezi 6 maana yake itaenda kupigwa mnada. Kwa hiyo inawezekana hizo pikipiki ambazo mnaziona kwenye vituo vya polisi ni kutokana na kwamba muda wake haujafika. Na kwa mujibu wa taratibu hatutaweza kuipiga mnada ama kuiuza pikipiki ya mtu bila ya muda uliokusudiwa ama uliowekwa katika taratibu kuwa haujafika. Mheshimiwa Spika, utaratibu upo na kanuni na sheria zipo. Ukiangalia kwenye PGO, ile PGO namba 304, ukiangalia kwenye kifungu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano na kuendelea, mumeelezwa jeshi la polisi limepewa mandate ama limepewa mamlaka ya kuuza na kupiga mnada endapo itazidi zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo hivyo vituo pikipiki zilizoko huko ni kwa sababu muda wake wa kufanyiwa hivyo haujafika. Utakapofika hazitaonekana hizo. Aidha, nipende kusema kwamba tuendelee kushirikiana kutoa elimu huko kwa vijana wetu ili wasiendelee kuzifikisha huko. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa upande wa swala la pili, anasema sasa basi linapakia watu zaidi ya 30, faini yake ni shilingi 30,000. Bodaboda ambayo inapakia mtu mmoja faini yake shilingi 30,000. Sasa je, serikali haioni haja hapa sasa ya kufanya marekebisho? Mheshimiwa Spika, serikali katika hili bado haijaona haja ya kufanya marekebisho ya hili. The way itakavyofanya marekebisho, na kwa sababu nilivyomfahamu mheshimiwa kwamba tushushe, maana kama bodaboda basi watatoa 30,000, maana yake ina maana bodaboda watoe shilingi 10,000. Mheshimiwa Spika, hizi shilingi 30,000 ambazo zimewekwa bado matukio yanaongezeka. Na sisi lengo letu sio kuwakomoa wananchi ama kuwakomoa vijana watumiaji wa bodaboda na pikipiki. Lengo ni watu kufata sheria na kuepuka na kupunguza idadi ya ajali. Mheshimiwa Spika, mpaka kufika Disemba ya mwaka 2020 ajali za bodaboda ni 164, waliokufa ni 134, ambao wamekuwa injured ni 129. Tukizipunguza hizi, tukisema sasa tuweke shilingi 10,000, vijana watazidi kufanya zaidi, na hapo lengo na madhumuni ana uwezo wa kulipa shilingi 10,000. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Spika, hatufanyi haya kwa ajili ya kuwakomoa, tunafanya ili watu wafuate. Mheshimiwa Spika, kumekuwa kuna utaratibu nimekuwa nauona sana kule Zanzibar, vijana wanajazana kwenye magari makubwa yanaitwa mafuso, wanakwenda ufukweni huko, muda wanaorudi huko wanarudi na bodaboda, pikipiki hazipungui 30 40 njiani, lazima ajali inatokea. Sasa kwa sababu wanalipa shilingi 10,000 watafanya vyovyote. Kwa Mheshimiwa Spika, niseme kwamba tunayachukua mawazo, tutakapoona haja ya kufanya mabadiliko ya hii sheria tutafanya, lakini kwa sasa Mheshimiwa Spika, nadhani tuwe na hili, naomba kuwasilisha.